Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'd, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum ya ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, tunaendelea kuhusiana na jambo hili kuyaendea yale ambayo yatatusaidia katika dunia hii, lakini pia yatatusaidia katika maisha yanayokuja baadaye ya akhira. Leo ni yaumul Jumaa, ni siku ambayo Waislamu wanakusanyika katika mikusanyiko tofauti. Lengo na madhumuni ni kupeana na kukumbushana yale ambayo yatawasaidia katika maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Ndugu zangu, kwa muda huu mchache huu, mimi leo nataka tujikumbushe hadithi moja tu ambayo ameitoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema, inna asdaqal hadithi kitabullah, hakika katika maneno yaliyokuwa ya kweli ni maneno ya Allahu jalla jalal. Hayo ndo maneno ya kweli zaidi. Kama kuna maneno ya kweli, basi ya Allah ndiyo ya kweli zaidi. Wa khairal huda, na uongozi bora utakao kusaidia kukuchukua na kukupeleka kwenye maneno ya Allah ukayaelewa vizuri, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni yeye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitafuta uongozi mwingine ukupeleke kwenye maneno ya Allah usiokuwa wa Muhammadi, hutayaelewa na hutafanikiwa katika maisha yako ya hapa duniani, lakini pia katika maisha yako ya akhira. Sasa tumwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatupa mafunzo gani miongoni mwa mafunzo ambayo alikuwa akiwapa Waislamu. Anasema, idha atakum, atakapokujieni, man, mtu ambaye, tardhauna dinahu, munaridhika na dini yake, wa khulqahu, na mnaridhika na tabia yake. Mtu huyu akiwa amekuja kuunga ukoo, amekuja kuja kutaka mke kwenu, fazawijuhu, muozesheni. Fazawijuhu, muozesheni. Ametumia fe, wanasema istamala faun walahu maaniyani, imetumika hii fe ina maana mbili, awalan fawriya wa thani alfasiha. Ya kwanza, maana ya kwanza, msichelewe, muozesheni haraka. Lakini la pili ni maana ya kukufahamisheni kwamba ili mufanikiwe, ili muweze kupata yale yaliyokuwa yanatarajiwa kupata nyinyi duniani na akhera, muozesheni kwa haraka. Wa illa, mkikataa kumuozesha, takun fitnatun fil ardi, itapatikana fitna katika ardhi, wa fasadun kabir, na kuharibika kulikokuwa kukubwa. Takun fitnatun fil ardi, itapatikana matatizo katika ardhi hii, wa fasadun kabir, na kuharibikiwa maharibiko makubwa. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii sisi tunaifahamu, kila mmoja anafahamu vyake. Aliposema akikujieni mliyeridhika naye kwa tabia zake na dini yake, sisi tuwafahamu kila mmoja akija mpaka uridhike wewe. Ikiwa wewe mwimbaji, uridhike na tabia yake kwamba na huyo aliyekuja awe mwimbaji. Ikiwa wewe ni mchezaji wa mpira, unataka na huyu aliyekuja awe mchezaji wa mpira. Ikiwa wewe timu yako ni Simba, Unataka na huyu aliyekuja iwe timu yake ni Simba. Kwa ufupi, tabia zake zilingane na zako, hapa ndio utakuwa umeridhika. Hii si maana ya hadithi, sio maana ya hadithi. Atakaye kuridhisheni kwa tabia zake na dini yake, bimaana dinuhu wa khulquhu yajibu an yakuna mardhiyatun fil islam, dini yake na tabia yake iwe inaridhiwa na Uislamu, sio mnaridhika nayo nyinyi, inaridhiwa na Uislamu. Huyu muozesheni haraka. Mkichelewa au kama mtakataa kumuozesha, patatokea maharibiko makubwa na matatizo makubwa duniani. Miongoni mwa tabia ambazo sisi tunaridhika nazo leo ni tabia za pesa. Ili aridhiwe ana tabia nzuri, awe ana pesa. Hii tabia hii inapendeza mara moja. Au ili aridhiwe ana tabia nzuri, ni tabia ya umri, ana miaka mingapi? Ndivyo tulivyo sote. Lakini watu wa sunna sisi wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaridhika na pesa, twaridhika na umri. Ana miaka mingapi? Ana mke, hana mke? Ana wake wangapi? Ana watoto wangapi? Wewe na kuhusu nini? Ulichoambiwa wewe, ana dini inaridhiwa na Uislamu, ana tabia inaridhiwa na Uislamu. Hichi ndio kinachozungumzwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna tabia zetu tulizoziweka na tuna dini yetu tuliyoiweka. Dini yetu ni pesa, dini yetu ni umri, dini yetu ni nyumba. Ana nyumba, hana nyumba. Sitaki mwanangu kuwekwa nyumba moja na mke mwenza. Sitaki mtoto wangu atakwenda kupewa watoto walee. Sitaki, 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 sababu za msingi hamna. Kwa bahati mbaya zaidi sasa, huyu anapiga kelele nyumbani, anakataa. Ikifika usiku ule mtoto wake atoka mwenyewe, anakwenda kwa yule mwanamume, anakwenda kuziniwa bure, yeye bila kujua, maskini. Hata siku akija akipata yule kijana aliyekuwa anamtaka, ana pesa na nyumba anayo, anakwenda kukutana naye, si mwari tena, anamrudisha. Takun fitnatun wa fasadun kabir, kutapatikana matatizo makubwa na maharibiko makubwa. Kila Ijumaa midundiko, madufu na ngoma tofauti tofauti nyinginezo zinarindima mitaani. Ukiuliza unaambiwa kuna ndoa, lakini ukizunguka mitaani vijana unavyokutana navyo, we utajiuliza ilikuwaje? Kila unakutana naye mjane ana mtoto mmoja, kapata wawili, mwingine hana mtoto hata mmoja. Mjane gani huna mtoto hata mmoja? Una miaka mingapi? 19, mjane. Una miaka mingapi? 20, mjane. 22, mjane, hana mtoto. Kakaa wiki moja tu kwa mwanamume. Takun fitnatun, mtaharibikiwa, mtaharibikiwa. Hakika kama unahitaji uongozi bora ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo tulivyo, ndiyo tunavyoangalia, si shekhe wala muadhini wala mteka maji msikitini wala ustadhi, wote tunaangalia hivyo vitu. Ana nyumba, ana pakukaa, ana kijio, labda tukihitaji chochote kwa mtoto wetu tutapata. Nani alikwambia mtoto wako wa kike atakiwa kukusaidia wewe? Nani alikwambia? Huyu aliyekuambia kwamba mtoto wako wa kike anatakiwa wewe akusaidie nani? Wewe unatakiwa kusaidiwa na mtoto wako wa kiume, sio mtoto wa kike. Mtoto wa kike sio mtu wa msaada katika familia. Mtoto wa kike ni mtu wa kulelewa mpaka afe.
Ndiyo maana mwanaume anapata mbili, mwanamke anapata moja. Mnakazana tu kuchukua mbili, anapata mbili. Mengine unayasahau wewe. Ile moja si ya kwako. Ile moja ni ya mashirikiano kati yako wewe na huyu mwanamke. Umepewa wewe mwanamume kwa kuwa unaweza kulinda, utumie na yeye. Wewe unachukua kama kwako tayari, unakwenda kutumia peke yako chips na kuku, eh? Subiri uende jahannam. Mimi huwa sina lugha nyingine ya kutumia, ni hiyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam af'alihi qabla wa ba'da an-nubuwa, vitendo vyake kabla ya utume na baada ya utume ni vitendo ambavyo vizingatiwa katika maisha yake. Lazima tuwe tunazingatia hivi vitu, na tukiangalia tupate darsa na elimu iliyokuwemo ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana miaka 25, mtoto mdogo, kaenda kuoa mwanamke ana miaka 40. Kaenda kuoa mwanamke ana miaka 40. Humu msikitini humu muna kijana alitaka kumuoa mwanamke ana miaka 35, sijui 38, yeye ana miaka 20 na kidogo, wazee wake ikawa vita humu msikitini humu. Alafu watu wa sunna nyinyi mujahidin, suna gani? Suna ya shetani. Hii sio suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni suna ya shetani, ndo katengeneza haya mazingira. Kaoa mtu mzima miaka 40, akiwa ana miaka 50 na kaja kaoa mtoto wa miaka 8. Wewe unasema kitu gani? Hivi imeenda tu bure bure. Ana miaka 50 na anaoa mtoto wa miaka 8. 8. Aisha binti Abi Bakar Siddiq radhiallahu anha, miaka 8 anakuja kumwoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni babu wa miaka 50 na. Wewe unampa mtoto wako mwari mwenye miaka 18, mwenye miaka 20, mwenye miaka 25, unampa mzee mwenye miaka 50. Unampa? Sema kama tuje. Alafu suna nyinyi. Hii ni suna ya shetani, sio suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, mnakubali baadhi ya mambo, mengine mnayakataa. Sio suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengine mnakubali, mengine mnakataa. Ndevu mnazo, kanzu mnazo, swala mnaswali, mkipanga swafu mnaonekana nyinyi malaika, na vinginevyo mnavyo, lakini vingine mnaangalia maslahi yenu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Hebu tumwogopeni Allah, twende kwenye haya mambo kwa mujibu wa utaratibu ule uliotangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ukipuuza ukumbusho wangu nitakutia maisha ya dhiki. Yoyote atakayepuuza ukumbusho wangu tamtia dhiki. Talea wajane, talea na watoto wa zinaa. Wewe unakataa tu, unachokikatalia kijulikani. Sababu za msingi ziko wapi? Hamna. Unataka uridhike wewe, awe kama wewe. Hivyo si taratibu zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha atakum man tarda dinahu wa khulqahu, ay an yakuna dinahu wa khulqahu mardiyatan fil Islam, imo ndani ya Uislamu, anayo dini ya sawa, anayo tabia ya sawa. Huyu ni leni mkamuozeshe.
Hamtaki kufanya hivyo, hamtaki kufuata utaratibu huu. Mna utaratibu wenu mnaotaka nyinyi. Subirini matatizo, subirini mashaka, subirini shida. Ana miaka 18 awe na mtoto mwenzake. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikwenda kumwoa mtoto wa Abu Bakar Siddiq, Umm Kulthum, ana miaka 14. Abu Bakar Siddiq alikuwa na mtoto anaitwa Umm Kulthum. Mama yake alikuwa anakaa mbali na Madina. Omar akaenda akamuoa. Omar ni mzee, kwenda kumuoa Umm Kulthum, ana miaka 14. Anas bin Malik radhiallahu anhu amekuja kumuoa mjukuu wa Omar mmoja, akiwa Anas ana watoto 179. Wala hakuoa na watoto wengi, hapana kuoa tena. Akamuoa akazaa naye mtoto mmoja, akawa na watoto 180. Ona watoto watatu wanne, unasema manake nishakuwa na watoto wengi. Wewe mjinga nini wewe? Una wazimu? Labda tutumie lugha hizi mtaelewa. Hizi akili zako ziko sawa? Kilikuja kikatokea kipindupindu na maradhi ya mlipuko, watoto wa Anas walikufa 100, wakabakia 80. Wewe una watano. Ikitokea corona wakifa wote, ikitokea upepo mwekundu wakafa wote, utakuja kumlaumu nani? Tunaangalia na watoto. Manake anatokea mtu aliyesoma, aitwa kasoma, mwanasiasa nzuri tu, anakuja kuambia watu tupunguze kuzaa. Nani alikupangia hizi taratibu za kupunguza kuzaa? Mtume anatuambia oaneni muwe wengi mtajifakhirisha. Sasa watu wanakuwa wengi kufanyaje? Wewe unakuja kutuambia tupunguze kuzaa. Tufate nani? Amri ya Mtume na ya kwako? Tuwe makini ndugu zangu, haya mambo yamepangwa mbinguni. Ukiyafuata ya ardhini yatakupoteza. Ardhini anayepanga ni sheitani, mbinguni anayepanga ni Allah. Akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuletea na sisi tukafanyia kazi. Sasa imekubaliwa labda hiyo harusi, ili wewe inabidi utoe mahari. Haya, subiri utajie hiyo mahari. Mahari milioni 4. Inatajwa mahari milioni 4. Watu hawazingatii huyu anayemtajia mahari anacho au hana, hawazingatii hivyo vitu. Wanachozingatia wao, tunataka mahari milioni 4. Nimekwenda kufungisha ndoa moja ya mtoto mmoja mjane. Nilipoangalia cheti cha mahari yake kimeandikwa milioni 5. Hata sikutaka kumuuliza huyu muoaji wa pili anaoa kwa kiasi gani, nikaona bora basi tu. Na kwa kuwa hana mahari hiyo anarudishwa, haowi. Lakini mtoto wa kike kwa kuwa kashampenda huyo, anakwenda kuziniwa bure. Wewe unataka mahari ya milioni 4 kwenye ndoa, mwanao anaziniwa bure kwa chipsi na mayai. Mwanao anaziniwa bure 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 kabisa, kwa chipsi na mayai chochoroni huko. Wewe unasubiri milioni 4. Huyu huyu uliyemkataa kwa milioni 4, huyu huyu anamchukua kwenda kuzini naye kwa chipsi. Huyu huyu anamchukua kwenda kuzini naye bure. Wewe unakaa unasema mwanangu mwari. Hata ukija ukimpata milioni 4 anaondoka naye siku ya kwanza, siku ya pili anakurudishia mwanao sio mwari. Wapi umeutoa ujari wako wewe? Yule uliyemdai milioni 4 zikamshinda yule, kwenda kumzini bure.
Idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawiju. Hii ndiyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumeikataa hii amri, basi tuendelee kupata maharibiko, na yataendelea na yataendelea, wala hakuna option, wala hakuna njia nyingine ya kwenda kuyaondoa matatizo haya. Hakuna njia hiyo. Njia ni kwenda kwa utaratibu tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, sema Allah subhanahu wa ta'ala. Yule atakayekuwa kipofu hapa katika ardhi hii ajiandae kwenda kuwa kipofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atapotea njia. Ukipotea njia akhira unakwenda motoni. Aliposikia habari hii Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu an, yeye alikuwa ni kipofu haoni, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ana marudhiya, mimi naridhika kuwa kipofu hapa duniani, lakini siridhiki kuwa kipofu akhira. Imekuwa kuwaje tena? Mbona Allah anazungumza maneno haya kututisha sisi wengine? Mtume akawa hana jibu, hajui amwambie nini. Allah maneno yale kayasikia, akamwambia Jibril, nenda kamfahamishe Muhammadi nini cha kumjibu huyu jamaa. Jibril akaja na maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammadi, mwambie Abdullahi maneno haya. Allah anasema innama la ta'mal absaru, kwa hakika mambo yalivyo yanayopofua siyo macho yaliyo kwenye uso unaoujua wewe, walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, unaopofua ni moyo ulio ndani ya kifua. Faman kana fi hadhihi a'ma, atakayekuwa kipofu moyo wake hauoni sheria zetu, moyo wake umeghafilika na sheria zetu, ajue kwamba tutamfufua kipofu siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adallu sabila, kisha atapotea njia, kwa maana atakwenda katika jahannam. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusalli ala rasulil kiram wa ba'd. Ibadallah, usikum maratan ukhra, na kuhusieni kwa mara nyingine, wa nafsi awalan, na nafsi yangu naihusia vile vile kama ambavyo ninakuhusieni nyinyi. Hizi ndo taratibu tulizofundishwa jamani katika ndoa. Sasa ikiwa tunahitaji kufanikiwa, twende tukafuata hizi taratibu. Ikiwa tunahitaji kuharibikiwa, twende tukapinge hizi taratibu. Mtoto wako akitaka kuoa mwanamke ni mkubwa, mzuie. Hajaoa akaoe bibi lile. Mtoto wako akitaka kuolewa na mwanamume kwa kuwa ni mkubwa, mzuie. Hajaolewa akaolewa na babu lile, akaolewa ukewenza, zuia. Halafu subiri matokeo ya uzuiaji wako. Binti mmoja ananihadithia, ananiambia kwao alikwenda mtu kuposa, lakini alipokwenda kuposa wazee wake wakamkataa, kwa kuwa yeye alikuwa anampenda yule kijana. Alimwita na binti akaenda. Alipofika akampa maji ya kunywa, akalewa, akalala. Hata anashtuka kijana hayupo na ameshamharibu tayari. Nyie kataeni tu, halafu mkaenda wenyewe muone wari wale wamlinda yule. Unamlinda mtoto wako kweli? Ana simu kubwa kama wewe, alimika huyu. Wewe Tatu. Hebu tuwe makini, tufanye marekebisho hata kidogo. Narudia kusema hizi ndizo tabia zetu, hivi ndivyo tulivyo. Zinaa haitakwisha kwa utaratibu huu, haitakwisha na hatutafanikiwa kwa njia hizi kabisa kabisa kabisa. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unahitaji kufanikiwa, fata uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo utafanikiwa. Wa sharal umuri muhdathatuha, mambo mabaya ni haya tunayotengeneza sisi tukazuazua hapa duniani. Tujue kwamba tunaharibikiwa kwa sababu ya vitu tunavyovizuazua hivi ambavyo havipo katika sheria. Kila ambacho hakipo katika sheria ukikileta hicho ni cha kuzua, lazima kilete maharibiko. Hatutafanikiwa hata siku moja. Hadha, hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Falyuballigh shahidu minkum alghaiba, aliyekuwepo aende akamfikishie aliyekuwa hayupo. Huenda atakayefikishiwa atayafanyia kazi zaidi kuliko aliyesikia. Huenda tukafanikiwa hata walau kidogo, angalau kidogo. Watu wanakwenda kuwaozesha watoto kwa watoto, halafu hata usimamizi hawana, hata kusimamia ndoa yenyewe hawajui, wala hawana habari na hiyo ndoa, lakini wamewaozesha watoto kwa watoto. Unaposimama kumuozesha mtoto wako mtoto mwenziwe, lazima wewe baba uwe msimamizi wa ndoa ile, ndiyo ndoa ile itaenda. Kinyume chake utaharibikiwa tu. Hatuna kusimamia, si baba wa mtoto wa kike wala si baba wa mtoto wa kiume. Hata kusuluhisha, kume ugomvi umetokea, hata baba kukaa akamsikiliza mtoto wake kisha akamfanyia uchunguzi, hichi anachosema ni kweli au si kweli. Hakuna baba wa design hiyo. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu siku moja kapelekewa kesi na baba wa mtoto wa kike na baba wa mtoto wa kiume, watoto wetu wamegombana, amiri, tunahitaji ukawafanyie suluhu. Akamwambia Allah kwenye suluhu hajataja baba, hajataja amiri, kataja baba wa mtoto wa kike na baba wa mtoto wa kiume, nendeni mkasuluhishe watoto wenu. In yurida islaha, mkitaka watoto hawa waendelee kuishi, suluhu ipatikane, Allah atatia taufiki. Kama hamkutaka, Allah hatatia taufiki yake, itategemea na nafsi zenu na nyoyo zenu mlizokuwa nazo. Wakaenda, walipofika wakarudi, vipi suluhu imepatikana? Asema suluhu haikupatikana. Akawaambia Allah hasemi uongo, inaonekana nyinyi hamkwenda kwa ajili ya suluhu au hamjui kufanya suluhu, njoni uwafundishe. Kaini hapo. Kaingia ndani, katoka na bakora, kaanza kuwachapa. Wewe wali mzima unafika unapigwa. Kachapa bakora, akamwambia sasa nakurudisheni mkafanye suluhu. Walipokwenda mara ya pili ilipatikana suluhu. Allah kashasema wakiwa nia zao safi, wanahitaji kweli suluhu, ndoa iendelee, Allah ataweka taufiki. Wakenda pale, kila mmoja mwanangu anaonewa, hakuna hata mmoja aweze kupima maneno ya mtoto wake akaweza kujua hapa mwanangu anasema uongo. Hakuna. Akishasema mtoto wa kike mimi nadharauliwa, mimi nadhalilishwa, basi na baba mtu anachukua hivyo. Wewe ni walii wa motoni, utatangulia na mtoto wako atafuatia. Inna Allaha yuhibbu alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allah anawapenda sana watu ambao wanayasikiliza maneno, lakini wakati wa kuyafanyia kazi wakayafanyia kazi kwa uzuri zaidi kuliko walivyowasikia. Sasa haya tuyachukue tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi kuliko ulivyoyasikia. Kama kuna pahali umenielewa vibaya, wewe katengeneze, ndiyo hivyo, ndio utaratibu.
Kama kuna pahali nimekosea, wewe katengeneze, ndio utaratibu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Uyasikie maneno kisha ukayafanyia kazi kwa uzuri zaidi kuliko ulivyoyasikia. Falyaj'al Allahumma min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha basir. Faqad anna ya nasir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man tafiyan khalqihi wa la tafiyan min khalqihi, ya dama ladha la yanqatara ila minka wa khabat al-amala illa fika wa sadat turka ila ilayka, ya ghiyath al-mustaghithina aghithna wa farij anna min al-hamm wal-huzn wal-gham wal-karb al-azim, aghithna wa farij anna wa karrimna warzuqna bighayri hisab, wa anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhwatina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum qad hajatahum wa ighfir lahum في الجنة. اللهم من كان مسيء فتجاوز عن سيئاته، ومن كان محسنا فزد بلسانه يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام سليم، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.